Ni kweli Karobo ni binti shupavu anayetamani kuona baba yake ananyanyuka katika kiti na kutekeleza majukumu kama baba wa familia, lakini ubishi na uchu wenye matumaini ya kuwa atakuwa salama katika huu msitu wa kale ambao una mizimu mizito, ingawa katazo la kuingia katika msitu huo limeshatolewa, lazima limkute jambo kwa sababu Karobo amekiuka, kifo kinamwita. Kibaya zaidi, msitu unahitaji kafara ya damu mbichi. Lakini kama una machungu na unaamini Karobo atajishauri asizame kwenye msitu mzito, basi andika komenti yako ukimsihi aisikilize Pete, kwani huo ndio msaada wake wa pekee utakaompatia uzima, huku ukiamini usemi wa baba yake kwamba binti yangu atarudi nyumbani salama. Malizia na makopakopa kwa kazi safi ambayo Karobo anaifanya. Hakika ni binti wa kuigwa, ila yupo anayekuja kumsaidia kabla Karobo hajaliwa na mzimu. Yaani tuseme sio mmoja, ni wengi zaidi ambao wanakuja kumsaidia Karobo kabla mzimu umtafune. Je, ni wakina nani hao? Usiwaze, nitakujuza hapo mbele. Muda huo Mr. Ndevu za Chui anaweza kugeuka kuwa kitoweo kizuri kwa Rahasa, na kama unakumbuka niliwahi kusema hivi, Rahasa kuna namna huenda anafuatilia nyendo za Remi kwa sirisiri. Kama nitakuwa nimekosea kunukuu kumbukumbu zangu hazipo sawa, basi habari nzito ipo hapo mbele. Remi anaona malaika mtoa roho anapepesa macho, lakini kuna uwezekano wa Remi kufa pamoja na mama yake, na hili lipo wazi. Je, kivipi? Relax, ubongo utanoreka hapo mbele. Japo sioni kama Nasra na Fasheni wanaweza kuwa wapenzi, na hili litakuwa pigo zito kwa upande wa Nasra, kwa sababu ataenda kulundia pua na kujikuta anajutia kwa nini alimwambia Fashion na kupenda kwa dhati. Licha ya hayo, unadhani Kizibo ni mjinga kumwambia ukweli mume wake kuwa alikuwa na kipara mahali fulani? Yaani kwa mujibu wa statementi zake amemweleza ukweli Fashion kwamba alikuwa na mtu fulani na sio daktari, si ndivyo? Hapa kuna namna, stuka, mwanamke mwenye ulimi kama wa Kizibo anaweza kuzama kwenye ubongo wa mwanamume na akamjaza mambo mazito, mwisho wa siku akampiga na mawe hata kumlipua na bomu. Ni plani gani ambayo Kizibo ameipanga? Usiwaze. Kabla nikusoke ubongo kwa kina, najua unaamini Karobo atastuka na kuitii sauti ya Pete na kurejea nyumbani akiwa salama, ama kuna jopo la waokozi ambao wanakuja kumsaidia. Sasa fanya hivi, make sure una like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa usaa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Kisha andika komenti yako ukimsihi Karobo aisikilize sauti ya Pete na kuitii, kwani anaweza kuliwa na mzimu wa msitu wa kale. Tambua mzimu unataka damu mbichi, hivyo komenti Karobo tii sauti ya Pete utakufa huko, huku ukimpea makopakopa ili aone tunavyo mpenda. Wakati huo andaa ubongo kuyafahamu mambo yenye konsepti zifuatazo. 1. Kupona kwa Karobo. 2. Yapi yatamkuta Nasra? 3. Dhumuni la Kizibo kwa mmewe ni lipi? 4. Kizibo na Nukti watafanikiwa kweli kumwokoa Karobo? 5. Na je, ni kweli mke wa baba Karobo kaenda kumtafuta Karobo au kaenda kwa mambo zake huenda na mchepuko? And kwa wale wa TikTok, full video analysis ipo YouTube kwenye account ya Kibox Media. Baada ya kusema hayo, I'm Timothy, piga pafu moja la break kisha tuanze mchakato kwa kina. Tukianza na concept ya kwanza, Karobo ana watu kadhaa ambao wanaweza kuja kumsaidia na asiweze kuingia kwa msitu mzito wa kale na kuliwa na mzimu. Nadhani kwa analysis iliyopita niliweza kuzungumza kwa kina, ila hapa kuna hoja mpya zaidi kama nne zenye mashiko mapana. Kwanza, tulitegemea Mama Karobo awe mtu wa kwanza kufika katika msitu wa kale ili kumuokoa Karobo, lakini kwa situation ya Karobo na mama yake hapa kuna jambo. Ipo hivi, mama yake hawezi kuja kumuokoa Karobo kwa sababu inaonekana kuna mahali huwa anaenda na inawezekana huenda mama Karobo ana mchepuko na hufika huko. Nipo na fakti ambayo inakamata kisawasa wa jambo hili. Kama kweli mama Karobo alikuwa anakuja kwa msitu, kwa nini asingemuona Karobo ingawa Karobo kaonekana msituni? Je, unataka kuniambia umbali wa nyumbani kwa mama Karobo mpaka kwa msitu wa kale Ni jirani zaidi ya umbali wa kutoka kwa Kizibo mpaka kwa msitu wa kale. Sijui kama unielewa hapo. Yaani kama umbali wa nyumbani kwa baba Karobo mpaka kwa msitu wa kale ni karibu, kwamba mama Karobo alifika na hakumuona Karobo msituni hapo? Jibu ni hapana, kwa sababu hata mwakilishi ama mtoaji wa taarifa kwamba Karobo yupo pale alisema tumemuona Karobo akiingia kwa msitu. Maana yake mama Karobo laiti angekuwa kaenda msituni hapo angemwona Karobo. Hivyo ni uongo kwamba mama Karobo alienda. Labda ni kweli alienda ndio, lakini si kwa upande ambao Karobo alikuwepo. Huenda kafika na kuangalia katika upande ambao Karobo hayupo. Huyu mama Karobo lazima atakuwa alienda kwa mchepuko, sio mtu wa kumwamini, lazima tumtilie mashaka tu. Ndiyo maana tunataka awahi ili aliwe na mzimu kimrambe kwanza na roho mbaya mno. Pili, uwezekano wa Kizibo na Nukti kuweza kumsaidia Karobo ni mkubwa sana, kwa sababu kipindi Karobo anaongea na Pete, Nukti na Kizibo walikuwa wameshaondoka kwenda msituni. Ina maana maongezi yao, yaani maongezi ya Karobo na Pete lazima yatakuwa yamepoteza muda, na Kizibo akiwa na Nukti njiani watamkuta Karobo akiwa anazama kwa msitu na kumkataza asiingie katika msitu huo. Je, Karobo atakubali? Labda mpaka kiwarambe ndipo akimbie wote. Fakti ya tatu, kwa mujibu wa Baba Karobo amekuwa na uhakika mkubwa zaidi kuwa Karobo atarejea salama nyumbani. Hivyo hata mimi Timothy naungana na Baba Karobo kuwa Karobo lazima atarejea salama nyumbani. Nne, mtu wa mwisho kufanya uokozi ni Kichupa. Huyu kwa kuwa nafsi yake inatambua mengi zaidi, anaweza kuja na kumnyakua Karobo ama kumuonya ama kumkanya asiingie katika msitu huo, kwani unahitaji damu mbichi ili kuipata dawa. Sijui kama umenipata hapo. Yes. Sasa imagine na kiherehere cha mama Karobo aende huko aone Karobo anabishana Kichupa, halafu damu inahitajika. Kama ni mimi namtoa kafara mama Karobo, kazidi roho mbaya jamani. Lakini mpaka Kizibo ameoga, amempitia rafiki yake Nukti, wameenda kwa baba Karobo, wamezozana nyumbani na njiani kumepinduka. Then tunaona kama Karobo ndiyo ipo kwa msitu. Inawezekana mama Karobo alikwenda msituni na kumuona, lakini hapana, mwakilishi wa taarifa alisema tulimuona akiingia kwa msitu. Nadhani mpaka hapo concept hizo zimekaa kwa head safi. Nadhani concept ya pili, Remi ameambiwa kuwa kama akitoa siri juu ya mipango au mpango mzito wa kumuua mwizi, lazima kitamramba yeye na mama yake. Wanaenda kwa mawingu kumsalimia Mungu. Hivyo nina mashaka Rahasa akamkosa mke wake pamoja na Mr. Ndevu za Chui, kwa sababu huenda kukawa na mpango wa kutoroka baina yao na wakatoroka baada ya kupenda taarifa ili kunusuru uhai wao. Swali ni je, watatoroka pamoja na mama mkwe? Hapo sasa ni pazito sana. Remi anampenda sana Mr. Ndevu za Chui, lazima atamwambia tu, na kama asipomwambia basi tutaona namna Mr. Ndevu za Chui akinyonyoka nywele na ndevu zake baada ya kushikiwa panga ambayo imenoleka vizuri. Muda huo concept ya tatu nimekujuza kuwa huenda Nasra akamkosa Fashion, kwa sababu kama kweli mkewe na Fashion kaomba msamaha wa dhati na akaamua kubadilika baada ya mpenzi wake kumpea chaga, basi mahaba yakirejea Nasra atakuja kuambiwa kuwa mimi Fashion ni rafiki yako na sio mpenzi wako. Patamu hapo. Lazima Nasra aliye machozi ya damu, ila kwa kuwa Fashion ametoa muda wa matazamio kwa yale aliyoambiwa pamoja na ushahidi wake, tutajua kinagaubaga hapo mbele. Nafikiri mpaka hapo concept zimekaa kwa head na nimekuchambulia kwa kina sana. So kabla tusonge kusonga, nichukue dakika 0 nikujuze dhumuni la sauti yangu pamoja na video hii. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, and video hii itakujuza mambo yafuatayo. Kwanza, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video. Lakini pili, nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events zilizopo ndani ya video hii kwa niaba ya wengine. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwa jamii zetu kupitia matukio yaliyopo kwenye series. Hivyo nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kunielewa zaidi na kunaleka ubongo kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, lakini usiwaze, Timothy nipo hapa, twende kazi.
Segment yetu ya mwisho itahusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zipo ndani ya video hii. Kwanza, nimependa jitihada za Karobo katika kumpambania baba yake, ila nikaumizwa na namna Karobo kakiuka ushauri wa Pete. Kuna namna ama kuna hatihati za kupoteza maisha. Karobo, hebu kuwa makini bana, tunaamini katika mapambano yako. Pili, licha ya kuwa baba Karobo ni mlemavu, lakini mateso anayoyapitia kutoka kwa mkewe yanaumiza sana. Ipo siku, upo wasaa, baba Karobo atasimama katika hiko kiti na kitamramba tu. Licha ya kuwa baba Karobo kamchodoa dada yake Kizibo na Nukti kwa kuwapa akili ya kuwa walipaswa kufanya nini baada ya hayo, ila anateswa sana na mke wake. Ulemavu sio ugonjwa wa kufisha jamani. Jambo la tatu, nimependa namna Remi kimemramba. Hii ni tamu sana, haijawahi kutokea. Natamani kimrambe zaidi ya hapa. Namna kadungua macho ni kama anaingiza vocha kizani, inafurahisha sana, maana nimecheka mpaka nimekaa chini. Nne, Nasra katimiza adhma yake ya kumjuza direct kuwa anampenda Fashion. Sasa sijui Fashion ampende nani hapo kati ya Kizibo na Nasra ambaye moyo wake unaonyesha kuwa kuna mapenzi ya dhati kwa Fashion. Lakini pia akili ya Fashion kukaa kimya na kusubiri kuona msamaha wa mkewe upoje ni jambo la busara sana na wanaume wanapaswa kuliiga. Finally, kwa mtazamo wako Karobo anakuja kuokolewa na nani? Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Timothy nipo hapa, drop comment yako yenye maoni stahiki. Wanafamilia Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae. La sivyo, kama ipo kama kamzimu itafutwa mara moja, kwa sababu itakiuka mahali kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Ciao.